Duniani ni chumba cha mtihani. Kwa muumini dunia ni chumba cha mtihani. Sasa ni juu yetu kila mmoja afanye juhudi ya aidha faulu ama afeli. Mjanja ni yule ambaye analinda ufaulu, na anayejitia katika hasara ni yule ambaye anapopia kufeli. Ndugu zanguni, Allah atujalie tuwe miongoni mwa wenye kufaulu. Vilio vipo vingi, lakini kilio cha kwanza, dunia leo inalizwa na gagaziko la uchumi. Uchumi ni kilio. Kwa namna maisha yalivyo, yanatutaka tumiliki pesa ili tuweze kumudu kuweza kupata mahitaji. Katika juhudi ya watu kuhangaika na upataji pesa, anaonekana kila mmoja anapita njia yake. Njia zingine zimeondoa utu, zimevisha sura za kinyama. Wapo waliochagua kukutana na pesa kupitia ushirikina. Ni matukio kadhaa yanaripotiwa leo, baadhi ya watu wakiua watoto zao ili wakutane na pesa ama wakiwafanya mandondocha. Lakini wengine wanafanya vitendo vya aibu. Nimeenda mkoa mmoja, mwenyeji wetu Mwalimu Michael, ni salamu hizi kwamba tuone ulimwengu wapi sasa unaenda, kwamba mtu ameambiwa na mganga ili akutane na pesa alawiti mabinti wafikie 20, lakini katika zoezi hilo hakikishe kwamba yani hagunduliki. Akigundulika itabidi aanze na mwanzo. Yule bwana safari imeanza, amefika binti wa 19, amekamatwa, ameanza, amepigwa, sasa analia, anasema bado mmoja. Watu wanapiga, analia bado mmoja. Mmoja nini? Nikutane na hela. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kila mtu ana siri yake. Unaweza kama una mtu tajiri lakini ana siri yake katika utajiri. Sisi waungwana tunasema Muislamu sikubali mali yako inuke damu za watu, mali yako sikubali inuke laana za watu. Hebu epuka pesa chafu, pesa za moto. Lakini wapo watu wamechagua kukutana na pesa kupitia riba. Wapo watu wanachukua mikopo ya riba, matajiri kadhaa, sio matajiri hata watu wadogo. Riba ina sura nyingi, hata kwenye simu unakopa 350 ulipe 400, 500, pia na wewe humo. Ila tuna jicho tu kuona matajiri. Kwa hivyo kila wengine wameona huku kote ni mzunguko, wameamua kutega miili yao. Wanajiuza na wamepanga bei za barazani na uwani. Hii ndio jamii ilipofika. Hii ni salamu za laana hizi. Tuko mahala pabaya. Tunahitaji kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiyo mwalimu wa kuukomboa ulimwengu kutoka katika makucha ya ushetani. Kwa nini uchumi? Tunaona migogoro mingi katika majumba. Watu wakiwa na pesa maelewano hayapatikani kwenye ndoa, na watu wakiwa hawana pesa pia maelewano hayapatikani. Hivi ni wapi mwanadamu atapata nafuu, furaha ya maisha? Bila shaka ni ndani ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo tunauona ulimwengu, vilio viko vingi, vilio vya afya, mbali ya magonjwa ambukizi, magonjwa kama vile ukimwi, lakini kuna magonjwa ambayo leo yanavuna roho za watu kila kunavyokucha, magonjwa yasiyokuwa ambukizi kama vile kisukari, magonjwa ya saratani, presha. Tunaona watu mbalimbali wanaoparalyze baki, wanaopoteza afya kupitia visukari, ndoa zinayumba, yani gogoro gogoro gogoro. Lakini mitihani yote hii Allah anasema wabashiri sabirin, wapeni habari wenye subira kwamba haya ni sehemu ya maisha yao. Lakini gogoro la mwisho kabisa ambalo linaliza dunia na watu wanatapatapa hawajui ufumbuzi utapatikana wapi, ni swala zima la mahusiano, mapenzi. Mapenzi yanaliza, mapenzi yanaumiza, mapenzi yanachosha. Watu wanaenda katika mahusiano kwa kuhamasishana. Ni wanaume tunatumia nguvu kubwa ya kuhamasisha wanawake kwa nguvu ya pesa, lakini hata ushawishi wa maneno ama kutumia watu wanaowazunguka ili watuelewe, tunawapanga. Lakini wakija kwenye 18 zetu tunawapangua. Leo unaziona ndoa imebakia miili kwenye majumba, lakini hisia hazipo. Inakuwaje wanandoa leo wanakuwa kama sumaku na mbao? Yaani ukiweka pamoja hata uvutano hamna, wanasubiri kufa. Wanasema vijana katika msafara wa mamba na kenge nao wamo. Hii ndio hali ambayo tunaiona. Kwa hivyo mahusiano, kuna watu mahusiano yamewaletea majeraha ya kupata tension na stress. Kuna mtu leo ukimtajia kitu mke hana hamu.
kwa sababu ametendwa. Na kuna mtu ukimtajia kitu mume hana hamu kwa sababu ametendwa. Kiwango cha kutendwa anakijua mtendwa, wewe mwingine huwezi ukajua. Lakini kuna watu mahusiano yamewaletea majeraha ya magonjwa. Wapo walioenda kwenye ndoa wamejikuta wameambulia virusi vya ukimwi. Kumbe sherehe yote ile watu wanamuaga kuolewa ni sheria, ukirudi nyumbani kutembea, kumbe wanamuaga mwenzao aende kwenye virusi vya ukimwi. Tumwamini nani walimwengu? Zama gani tunaishi hizi? Dunia mchaka mchaka, mtetemeko. Kuna watu mahusiano yamewamalizia, yameharibia uchumi wao. Wapo waliokwenda kwenye mahusiano wakajikuta uchumi umeharibika, yani uhasama, uadui. Lakini yote haya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tumemleta mkombozi wa yote haya ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.